Kwanza nataka kuambia rais awachane na vijana wadogo. Na rais, sisi hatukukutuma ule kijana akunyonge. Na hatukuwa hapo sisi, hatukuwa hapo kinyongwa na huyo kijana, na sisi sio security wako. Wewe enda uweke security yako farm.
Ate?
Uhuru Kenyatta hakuna siku amenyongwa na mtu. So situletee hasira yako na nyinyi ma DCI, na hakuna mtu anawaogopa. Kama mnanikujia kujeni.
Goodbye.
Ruto na huyu gavana Nairobi hapa na Passaris, hao watu watatu wale babangu nikibaki tunao kwa room moja, sijui naweza wafanyia nini bwana. Naoko tafadhali nikufe, lakini nikuwe nimewekwa kwa history kila mahali. Kidero Jasuba alikufia wa Kenya.
Jasuba.
Kidero Jasuba.
Umetubamba. Jana nilikuwa na watch hiyo video Sophie, narudia, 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 nasema huyu chali manze ananibamba.
Mi nasema tu ingekuwa pia mimi Kidero ninge do the same thing ulikuwa unasema.
Kwa sababu ulisema Kenya kila msee anafikiria.
Sijui nani ataambia Kasongo na hawa vijana wake ya kwamba hata mfanyie vijana dhuluma kiasi gani, muwapige marisasi, muwaabduct, muwafiche, muwapoteze, hamtaweza kumaliza mwito wa one term, kwa sababu kila mtu hii Kenya amechoka.
Punda amechoka. Punda amechoka. Statement ni moja. Weka mawe.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Yes, Kidero Jasuba, pole sana. Lakini ile maneno ulisema, I think uliongea maneno ya watu wengi sana. Na ulisema kama ingekuwa ni wewe. The fortunate thing is that ilikuwa sio wewe. So ule alienda pale sio wewe. Wewe hukusema that kuna mahali ulisema ati utaua president, kuna mahali ati ulisema utamfanyia kitu baya.
You sure about that? You sure about that?
Ulisema kama ni wewe ungepata hiyo chance ya ile siku, maneno ingekuwa tofauti. Lakini sasa hiyo siku ishapita, so hiyo ni kitu haiwezi jirudia, so haiwezi happen. In short, kitu Kidero Jasuba alikuwa anajaribu kusema is that William Ruto has frustrated so many people.
Mimi najaribu kufikiria hii story ya Jasuba. Jasuba alisema ukweli. Huyu president hana security. Eh? Tunaweza pita na yeye anytime.
Kidero Jasuba ameshikwa na the DCI. And when I saw that video for the very first time, I was like, Jasuba, utashikwa na DCI. And you know, thing is, I think in his mind, unajua vile unapiga story na maboys mkiambiana, kwenda huko, oh, kwenda Ruto, sijui nini nini. You know, I believe in his head, maybe that's why alikuwa anapiga story na hakuwa anafikiria ati it will be perceived that way. Because yeah, watch that entire 7-minute video, you'll be like, but huyu jamaa tu ni mdomo tu, mtu tu kuongea tu ajifurahisha. I think maybe he thought the video would go viral. As in, because I don't know. Kidero Jasuba, and thing is, I am kulikuwa na nao vijana pia at the same time, wale wakale pia waliweka zile mavideo za nini, mapicha za maaro wakisema ati kutakuwa kama 207. Mbona hawajashikwa? Mbona hawajashikwa? Mmeendea Kidero Jasuba. Ah, yeah, DCI bwana, DCI you cannot be selective mkianza kuarrest watu. Mbona hamja arrest nani Omar Hassan basi? As in, make it make sense. Arrest everybody for hate speech.
I think every Kenyan citizen akona his or her right to support whom he want. Aro. Kwani hapa Kenya mna treat watu wa oppositions kama form 1?
Huyu Kidero Jasuba mmemwendea na speed ya Ferrari, hata 24 hours hazijaisha.
Lakini huyu jamaa mwenye alipost mishale hapa akithreaten vile kunafaa kukuwa na anniversary ya 2020 ya 207 hamjamuendea mpaka saa hii. Tunapimana, si ndio? Ni sawa tu.
Mnawatreat aje? Ati mtu akiongea kidogo, ati mtu amejaribu kuongea tu kidogo, ati DCI, DCI. Mtu akiambia watu ukweli, DCI, DCI. Why? Mbona mna treat ma oppositions kama ma form 1 hapa Kenya? Or sio Kenyans pia hao? Kwani venye wakina watu wa nini venye mnatusingi watu wenyewe, watu watuta venye mnatusingi akina Sifuna, akina nani, akina Gachagua, sijui akina nani venye. Sionangi wakishikwa. Sasa juzi tu Kidero alisema tu kitu ya ukweli. Kwani kuna mtu alituma nani atume anyonge president huyu mjamaa? Sasa juu Kidero juzi tu ameongea tu kitu serious na ni kitu yenye iko na ni kitu kila mtu amejionea na ni kitu ilikuwa scripted, mnasema ati ameongea ambaye mnamabduct. Kidero kwa nini? Kidero anaabductiwa kwa nini? Ama ni juu support two term? Aro. Kidero ameabductiwa kwa nini? Juu aliongea ukweli. Kwani hapa Kenya hufai kuongea ukweli? If you speak the truth unakuwa abducted. Ameabductiwa kwa Dero kwa nini? Na ni kwa nini ameabductiwa? Aro. Hapana. Hamtatutreat hivyo kama maform 1 bana. Kila mtu ako na freedom of speech hapa Kenya. Wacheni upuzi. Na tukiongea kidogo DCI, DCI, DCI. Kidero ako wapi? Hapana.
Na wale ambao wanasema Kidero Jasuba hafai kushikwa ama Kidero Jasuba hajafanya kitu mbaya ama Kidero Jasuba anafaa kukuwa released immediately. Pia wewe tafuta microphone, chukua hiyo simu yako, tafute microphone, eh? Tengeneza video kama hiyo, tuone kama utakujiwa pia wewe, eh? Ati yo ningekuwa hata hii part nilikuwa nimeconcentrate sana na part ya rais kunyonga rais, sijui kudunga rais kisu. Kuna part ambayo amesema ati anaweza enda na bomb kwa rally. Ai! Ati rally bora ikuwe tu ya Ruto, yeye aende tu na hiyo bomb yake. Wale watu wote watakuwa wameattend, yao walipue. Sijui area watu wote wakufe.
I'd have taken one for the team, manzi.
And you actually spoke about the issues of Kenyans. Kila mtu ana feel high cost of living. Kidero aliambia Mungu, kama ni wewe ulitupea huyu Ruto, chukua uende na yeye.
Enda ukae na yeye.
Niambie ni Mkenya mgani sahi ya feel Ruto must go?
Show us.
Isipokuwa stupid people wa two term.
Guy, anyway.
Unapata hata watoto wadogo wanalia. Familia nyingi saa hii zina survive na meal moja per day. Unapata wakuli breakfast, lunch watu wanainama inapita. Wanakula tu supper na ni kubahatisha tu, sio lazima. Na si ati ni ukame iko Kenya. Uchumi, hali ya uchumi ndio imedhoofika, ni mbaya. Alafu unajiforce, unataka uforce another term. Na Wakenya walikupea miaka 5 ikakushinda. Miaka 10 unataka ya kufanyia nini? Hujafanya saa hii.
My Lord, I wonder.
Na unajua watu ni wengi wako na mahasira wako huko nje. So Kidero akisema yenye ilikuwa kwa akili yake, inawaambia watu ni wengi. Mi sioni makosa ya Kidero hapo. Yeah? Ati Kidero alisema angepewa ni yeye chance. Watu ni wengi wanasema tungekuwa ni sisi. Mi kwanza tusiwezi fungiwa nyumba moja na yeye. Hatuwezi. Mimi hata sahani moja na yeye hatuwezi kula chakula. Hata mimi Kafuire siwezi kaa na yeye. So Jasuba, wacha tukue na freedom of expression because the first thing mumetuonyesha president hana security. Kuna kijana mwingine hapa alipost kuhusu vile wako na weapon na mishare ya 2027. Hatujaona kama mumemuarrest. Yeah, ali threaten the whole community, the whole nation. Anatuambia vile kutakuwa na vita 2027. Why didn't you arrest that guy?
Nasikia mmoja wetu amekondonyo. Mmoja wetu akondonyo na gava manze.
Wachapie, wachapie, wachapie.
Gava tutalia hii story. Sasa mse junior one term ndio mmeamua kumubamba mmweke ndonyo. Tuongeeni tu ukweli. Kama gava Wachana tu, kama umechapiwa ukweli na msee, itikia ukweli yako. Msee alikuchapia ukweli, lakini we mwenyewe umeamua kutuma vijana wako vivaragozi wakuje wamweke ndonyo. Saizi hatujui kwenye ako, hatujui kama ameenda kumadwo, hatujui kama ameenda kumadwo ama ni kumfinya mnamfinya, hatujui. Hiyo kijana hata bado hajazaa, kijana hajazaa bado, eh?